Maji machafu na maji masafi, muone mfano. Huu mfano mzuri kabisa. Yes. Let us say kwa mfano maneno, fitina, chuki, ubaya umekaa ndani ya moyo. Hebu fanya huu ndio sasa ndio moyo wako. Moyo. Umeona? Yaani mwenyewe kwanza umeshajikinai. Hivi ushasikia kuna mtu mwingine anasema ni heri hata nife, ninajiona mimi sifai. Unajua kuna watu walishajiombea wafe. Yaani afe kabisa. Moyo upo hivi. Ushachafuka. Moyo ufanye nini? Sasa neno nasema neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani. Inatakiwa sasa wewe maneno yale matamko hata tunavyokutamkia mahali hapo unalichukua unaliweka ndani yako. Hata neno katika Biblia unalichukua unaliweka wapi? Ndani. Unafungua moyo wako like this. Fungua kabisa moyo. Na ili uweze kubadilika lazima ufungue moyo wako. Kwa maana kusamehe ni gharama. Kusamehe ni gharama. Leta neno. Sasa ili hapa ndio liwe neno la Kristo. Ili hapa ni neno la Kristo. Maandiko yanasema neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani. Umekuja siku ya kwanza kanisani, tumekutamkia kila takataka ziondoke ndani yako. Si ndio? Ukija kuangalia, lakini neno limeingia. Si ndio? Neno limeingia, lakini ndani kuna takataka. Kuna kutokusamehe, kuna changamoto, kuna kila aina. Neno limefanya limeingia, lakini ukijiangalia bado una nini? Una takataka. Kesho yake labda Alhamisi umekuja, tumetoesha, labda kulikuwa kuna mapepo yameondoka. Neno tena limeingia. Sawa? Lakini ukiangalia bado kuna takataka. Umeenda tena wiki inayofuatia tumeweka neno. Kinachoanza kufuata nini? Umeona kinachotokea? Neno sasa linaanza kuingia. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Umeona? Zeni tena inaendelea, neno la Kristo linaingia tena na tena na tena. Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Neno la Kristo. Unapotembea huku na kule, unapotembea, si ndio? Pokea uponyaji, neno limeingia. Pokea upendo, neno linaingia. Lakini ukiangalia haraka haraka unaona bado, lakini neno linaendelea kuingia. Pokea, pokea. Neno la Kristo linaendelea kuingia ndani yako. Neno la Kristo linaendelea kuingia wapi? Ndani yako. Neno la Kristo linaingia siku baada ya siku. Neno la Kristo linaingia. Inaweza kuwa ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unahudhuria kanisani, si ndio? Sijui inaeleweka? Siku baada ya siku, siku baada ya siku. Unaweza kukuta baada ya mwaka mmoja, sawa? Lakini ukiangalia bado una nini? Kuna uchafu ndani. Umeona sasa ule uchafu wa awali ulivyokuwa. At least sasa unaweza kubadilika, mabadiliko yanaanza kuonekana. Mabadiliko yanaanza kuonekana. Then unavoenda neno la Kristo, manake neno la Kristo linatakiwa liingie wapi? Ndani. Umeona kinachotokea? Neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani. Neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani. Neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani. Unaona kitu mabadiliko eh? Siku baada ya siku baada ya siku baada ya siku baada ya siku, unakuta sasa ndani mwako pameanza kuwa nini? Safi. Haleluya. Neno la Kristo Tayari imetosha, umeshaelewa. Mfano au leta tu, haiwezekani umetoka kule mbali. Tumeenda mwisho wa siku, baada ya kuliweka sana neno la Kristo ndani yako, umeshaachana na mambo la wizi, fitina, uzinzi, uchawi, kijicho. Neno linapoingia namna hii linasafisha. Linasafisha. Ili hapa ndio neno la Kristo. Neno la Kristo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo ndivyo jinsi Mungu anavyouisha nafsi yako. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa mwisho wa siku unakuwa umemfanana Yesu Kristo. Ndipo pale unaposema nataka nifanane nawe Yesu. Asante sana kwa mfano, nashukuru sana.